Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'du. Ndugu zanguni wapenzi watukufu wa Kiislamu, ninayo furaha kubwa na bashasha ya kuweza kutoa mwaliko adhim na taarifa fupi iliyokuwa na nukta muhimu. Tumo katika viwanja vya eneo la kijiji cha Kibaya, wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara, mtaa wa Ngarenaro, kwenye madarasa Tutaqwa ambayo ni tawi miongoni mwa matawi ya taasisi ya Shamsul Maarif Alislamia ambayo ipo chini ya usimamizi wa Mudir Almuadham Sheikh Samir Ibn Sadiq. Naam, taban, bila kupoteza muda, tunayo furaha kubwa ya kuweza kualika kila ambaye anakuwa ni msikivu wa klipu hii kwenye hadhara tukufu ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambayo kiini chake haswa ni maadhimisho ya ilmu. Hadhara hiyo itakuwa kama ifuatavyo. Siku ya leo usiku tunao matarajio kuweza kupokea msafara mzima wa mudiri wetu na baadhi ya walimu waliofuatana nao. Kesho biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, majira ya asubuhi mida ya saa 2 kamili mpaka muda atakaojalia Allah, ni maswala mazima ya kuweza kupandisha bendera na ufunguzi. Baada ya hapo kuna maandamano ya kuweza kuzuru kwa jengo letu kule juu ambalo ujenzi unaendelea nalo, na taarifa hizo tutakuwa tunapeana namna yatakayokuwa yanajiri. Pia vile vile baada hilo kumalizika, watu watarudi kwa ajili ya kuweza kupata chakula. Baada ya hapo biidhnillahi taala yataendelea na kuendelea ambayo yanafahamika katika shughuli. Lakini kwa siku ya Ijumaa tunataraji panapo asubuhi biidhnillahi taala ni wasaa wa maonyesho ya vijana wetu. Maonyesho hayo yatakuwa ni ya kielimu na ya mada mbalimbali. Miongoni mwa mada hizo zitakazozungumziwa ni kuhusu suala la sensa, kuhusu suala la Uislamu kuweza kumtukuza mwanamke, kuhusu suala la namna ya kuweza kumkafini maiti na mengineo mengi yasiyokuwa hayo. Biidhnillahi taala subhanahu, tunawaombeni sote kwa yeyote ambaye anasikia maneno haya aweze kuitika wito huu ili kuweza kupata faida na kuweza kujijengea manufaa yake hapa duniani na kesho akhera. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.